Kwani vipi ndugu yangu?
Niwaulize nyie, umekuja na mwenzio anakimbia hapa, hata sijui anakimbia nini.
Maana kufungua tu mlango, yeye anakimbia. Kwani kuna tatizo gani kati ya wewe na yeye?
Bro, simfahamu huyo. Yaani nimewafungulia hapa hata sijui chochote yani, nashangaa tu naona mazingira hapo mtu anakimbia.
Basi sawa, ngoja basi kwanza nishughulikie hili swala.
Ah, poa ndugu.
Samahani lakini kwa usumbufu.
Ah, hamna shida.
Makusanya.
Eh? Nani? Salma. Yaani Salma, afadhali kwanza umekuja. Hebu niambie Salma, ulichokifanya jana, kwa nini umekimbia?
Du. Yaani ungejua matatizo yaliyotokea jana pale, wala usingeniuliza.
Sasa matatizo yalotokea jana Salma, si ndio niambie, usihadisie sasa ili iweje sasa? Ndio nihadisie nini kilichokuta jana mpaka ukimbia?
Haya matatizo umesababisha wewe mwenyewe.
Mimi tena Salma nimefanya matatizo gani?
Kama unakumbuka siku uliondoka si nilikuachia barua, kwani kusoma hujui?
Kusoma najua, tena najua sana kusoma. Na Salma, mimi nimesoma, usinichukulie hivi. Hivyo unaweza kuniona oma oma. Mimi nimepata mpaka certificate ile ya shahada.
Ndio umesababisha matatizo.
Lakini Salma, sawa, pamoja na hayo, lakini mimi yote niliyafanya baada ya wewe kuona kimya. Na unajua maisha sasa hivi Salma, njaa ikabidi nishike, mimi ikabidi nifanye hivyo. Sasa nafikiri mimi ningefanyaje?
Mimi naomba kama una mtaalamu wako nipeleke. Hilo jambo zito. Nikirudi huko ndio kuhadisia.
Sawa Salma, mtaalamu yupo, lakini mpaka nimwandae, maana ni mtu mmoja uko busy sana. Maana si unajua ni yule mawaziri, wabunge. Yaani hivi hapa naongea mimi na wewe inawezekana hata asiwepo kabisa hapa. Maana unaweza kushangaa mara kaenda yule mpaka wabunge. Wabunge hasa unawajua wewe wabunge, mawaziri anawatibia. Umeona? Unaweza kukuta kashasafiri tayari. Kwa cha msingi hilo swala niachie mimi. Baadaye nitamtafuta. Alafu kesho mapema tuko pale.
Karibuni sana.
Asante sana.
Dada, karibu sana.
Asante. Mganga, sisi tuna shida. Sisi tuna nyumba mimi na mdogo wangu. Ila pale katikati umetokea tokea mauzauza ambayo hayaeleweki. Kwa tumekuja nataka msaada wako. Naomba utusaidie katika hili.
Acha niwaite wenyewe, ila sidhani kama watakubali.
Nisaidie mganga.
Sidhani kama watakubali, ila ngoja tuwaite wenyewe.
Yaani mganga, sisi tunakuomba iwezekane, kwa sababu sisi mpaka tumefika hapa tunakuamini wewe. Hebu bwana fanya mambo yako tusaidie bwana.
Sawa, ngoja tuwaite wenyewe.
Sawa.
Daima daima wachawi hey, hey. Daima daima wachawi hey, hey, hey.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hey. Nimesikia mambo yenu mnayozungumza tangu huko niliko.
Wanadama mnapiga kelele, mmekuja kuleta ombi. Hilo swala kwangu haliwezekani. Mmenigelewa tena gumu kweli kweli. Nadhani wewe nilishawahi kufika pale na nikakwambia kwa swala lako haiwezekani, msitake kunipa matatizo. Sijakwambia wewe. Ngoja.
Ni kweli ulisema, lakini ndio tumerudi tena kwako. Sisi tuna matatizo, tuna shida. Tupe basi msaada huo. Hakuna mwingine wa kumuomba zaidi yako.
Ubaya ubaya unao mwenyewe, ubaya kelele ngongo, ubaya unao mwenyewe,
Ubaya unajulikana. Kwa nini munisumbue mimi? Ndio maana nikasema siwezi kuifanya kazi yenu.
ubaya umewarudia.
Ngoja. Naposema ubaya lazima ujue ubaya wote ambao unatendeka hapa unajulikana kila kitu, na huyu binti anaujua. Ngoja, mmenigelewa?
Sasa mkuu, hapo mimi kidogo hata sitakuelewa. Sisi tumekuja hapo tutatulie tatizo letu. Sasa ukisema tena huyu naye anajua, ndo unazidi nami hata kunichanganya. Anajuaje? Ingekuwa tusingefika hapa.
Hivyo yeah.
Unazunguka mbuyu, unazunguka mbuyu, lakini mambo yeye aya.
Mimi nikwambie kitu kimoja, siwezi kuifanya kazi yenu. Mimi si mtoto mdogo, uganga wangu nimeupata kwa mambo yangu mwenyewe ninayoyajua mwenyewe, sio kama sina dawa, ila huyu dada ndo anaweza kuwasaidia kwenye hili jambo, kwa sababu yeye ndo anaweza kujua chanzo cha hiki jambo limetokeaje. Mnaweza kwenda.
Mganga, tusaidie tafadhali.
Niwageuze chula
Mganga, sisi tuko radhi, tutakupa.
Safirini.
Bro, nimekuita hapa, sina kingine lengo, nataka kujua ukweli ndani ya hii nyumba. Maana kila nikikwambia bwana, humu ndani kuna 1, 2, 3, hujaniambia kweli. Kila nikikwambia njoo bwana uniambie ukweli, hii nyumba ina shida gani? Kila siku mimi nasumbuliwa. Umekuwa ukinizungusha tu. Sasa leo ndugu yangu, ninachotaka ni ukweli. Uniambie nyumba hii ina shida gani?
Tatizo lako wewe, yani una munkari. Nilikwambia hebu tuliza munkari. Sawa. Na sio sasa muhusika mwenyewe ambao kumaliza hili tatizo ni huyu hapa, ndo nimemleta sasa, ndo kaja.
Musika gani? Wewe si ndio uliyeuzia nyumba?
Mimi ndo nimekuzia nyumba, lakini muhusika mkuu ndo huyu.
Mbona ulisema ni yako?
Ni kweli mimi ndo mwenye nyumba nimekwambia, sawa? Lakini sasa mtu ambaye anaweza akasuluhisha majambo yote ndo huyu.
Wewe nisikize kwa vizuri tena. Huyu mimi simtambui. Ninayemtambua ni wewe. Wewe ndio ulioniuzia nyumba. Na wakati unaniuzia uliniambia fika, nyumba ni yako, sio ya huyu. Ninachotaka ni ukweli kuhusu haya mambo. Nimechoka bwana.
Jamani, nisikilizeni. Wewe huna haki na hii nyumba, wala wewe hauna haki hii nyumba. Mwenye haki na hii nyumba ni mimi. Hii nyumba ni ya kwangu.
Kivipi?
Hii nyumba tunachua ya marehemu baba yetu ya urithi. Niko mimi na mdogo wangu.
Na kama baba yako alikuachia nyumba wewe na mdogo wako, mbona ulimwachia huyu? Na kwa nini huyu aniuzie kama nyumba sio yake? Kwa nini huyu aniuzie? Na huyo mdogo wako yuko wapi? Na kwa nini umwachie huyu wakati unajua na mdogo wako? Kwa nini usingemwachia mdogo wako?
Sasa ndio uwe mpole ndugu yangu, tatizo liko wapi? Ndo tunakuja.
Mdogo wangu amefariki. Kwa sasa ni marehemu.
Na hivi vitu vyote vinavyoendelea na hisi atakuwa anawasababisha. Kwa sababu ilikuwa hivi.
Kwanza ninashukuru sana kwa ujio wenu, lakini pia nimefurahika kwa kuitikia wito wangu niliowaita wanangu. Baba yenu ni moja mtu niliyeishi naye vizuri sana mpaka anatangulia mbele za haki. Kuishi kwangu na marehemu baba yenu, niliishi naye kwa wema na upendo wa kupitiliza. Lakini pia kuwaona nyinyi wanangu leo hii ninafarijika sana, kwa sababu nahisi mnachukua heshima iliyotukuka juu yangu. Maisha hayo ambayo mnaishi nayo nyinyi sasa hivi ndio maisha ambayo mnatakiwa muishi kwa karne hii tunaenda nayo. Hivyo basi nisiwe na maneno mengi juu ya nyinyi wanangu. Baba yenu alinipa usia, pindi atakapotangulia mbele za haki, basi umiliki wa nyumba huwe juu yenu. Sawa wanangu?
Sawa.
Stella, Salma, tuko pamoja?
Be.
Okay, sawa. Sasa naomba dakika moja. Stella mwanangu,
Be baba.
Salma, huu ndo wakati muhimu wa kuweza kutimiza ahadi ya marehemu baba yenu. Nina hati halali ya nyumba mzee Mambesa, lakini alinipa maagizo, hii hati nitamkabidhi mdogo wako haishike na kuimiliki na kuisimamia, lakini ukiwa wewe kama dada umuangalie kwa makini juu ya hili. Salma mwanangu, ninakuomba mwanangu, hataishikilia kwa kuiangalia, kuisimamia, na sio mmiliki wa nyumba mzima kusema yeye ndo amechukua au kulisi yeye mwenyewe. Hii nyumba ni yenu wote, naomba mushirikiane na muwe pamoja. Stella mwanangu, naomba ushike.
Be baba.
Stella, ninakukabidhi hiyo hati, wewe ni msimamizi wa nyumba, mshirikiane pamoja na dada yako Salma.
Sawa. Dada. Dada.
Stella
Ba mdogo.
mwanangu, nisikilize kwa makini, usijisikie vibaya. Kila mtu kwenye ulimwengu ana matamanio yake. Ninaomba uishi vyema na dada yako. Nadhani unamjua dada yako alivyo.
Dada amechukia lakini.
Mwanangu, ukubwa ajiwe halisukumwi kwa mguu. Umenielewa? Na majukumu ya kichwa huona kwa moyo, na kuomba huwe na moyo wa kuistamilia kila jambo. Ishi vizuri na dada yako, na hii ndo hazina yenu, uitunze.
Sawa ba mdogo, nitafanya hivyo.
Umenielewa?
Nitaitunza.
Umenielewa mwanangu?
Sawa ba mdogo.
Ninawapenda sana watoto wangu.
Sasa dada, mimi nimekuja nina shida.
Ndio.
Ndugu wako naishi maisha magumu sana tangu msiba upite. Yaani tunaishi maisha magumu sana na mdogo wangu.
Natambua hilo kwa sababu mlishazoea kuishi na baba na mama.
Sasa nimekuja dadangu, kama una kiasi chochote unisaidie kwa kunikopesha nianze kufanya biashara.
Ni kweli naweza nikakusaidia, ila nitakusaidia tu kwa ushauri, sawa? Kusema nitakupa kiasi cha pesa ukafanye biashara, huo ni uongo. Maana mimi mwenyewe pia kuna mahali naendaga na kopa na kuja kama hivi unavyoona naendesha nyumba yangu, maana nimeongeza hapa hivyo. Kwa hata wewe nitakushauri kwa habari ya kwenda kukopa kiasi cha pesa chochote kile utakachokihitaji. Ila cha msingi tu kaa na ndugu yako umwambie kwa habari ya mkopo ili muweze kupata huo mtaji. Sawa eh?
Ila dadangu, kwenye mikopo nimesikia kuna mambo mengi sana. Nitaweza kweli?
Ni kweli, lakini kwangu mimi naona ni kawaida. Sawa eh? Ni kawaida na imani hata wewe utayachukulia kawaida. Cha msingi tu ni kuzingatia vile watakavyokuambia. Mfano, watakwambia labda ulete hati. Jumba kama lile mnalo, hati yenu si mnayo pia?
Mtakapoipeleka kiasi chochote kile mtakachokihitaji kitapatikana na mtapewa.
Du.
Uzuri kama wewe ndo mkubwa sasa, una uwezo wa kufanya jambo lolote, lakini usimfiche yule ndugu yako. Mwambie kwa chochote kile.
Sawa. Ila dada, sasa hapo biashara gani yani msaidia biashara gani tunafanya tukipata mkopo?
Inategemea wewe unahitaji kiasi gani cha pesa.
Sawa, ngoja nikafikirie na yule dogo nitakuja kukugia mrejesho.
Ila usiende kuwaza biashara likubwa, anza kwanza na hizi ndogo ndogo.
Sawa.
Utakapoanza na biashara ndogo ndogo kila kitu kitaenda. Hata Bakhresa mwenyewe tunayemuona sasa hivi alianza hapa chini. Na sasa hivi ni Bakhresa. Sawa eh?
Ah, basi mimi nashukuru.
Haya, nashukuru mdogo wangu.
Ah, kwa heri.
Kwa chochote kile usiache kunishirikisha, sawa eh?
Ah, asante.
Haya, nawapenda.
Ah. Bado tu.
Dada, ndo nafika hapa. Mkaa wenyewe wake mgumu kama nini.
Sawa. Halafu ile jambo moja nikwambia unalifanyia kazi.
Jambo gani?
Kila siku tuongee moja tu jamani. Kwa tumeongelea swala gani mimi na wewe? Nimekwambia nini?
Dada, mimi siwezi kufanya hivyo. Wewe fanya vyovyote vile, ila mimi siwezi kuitoa.
Kumbuka jambo mimi nataka nilifanya kutengeneza pesa kutukimu wenyewe sisi hapa.
Dada, mimi siwezi kutoa hati. Hicho ndio kila kitu ambacho sisi tumebaki nacho.
Tukichukua ile hati sisi, tumeenda kule tumeenda kuchukua mkopo. Tunaweza tukafanyia biashara. Tunachukua hela, tunatafuta vijora, tunakopesha huko mtaani, tunafungua hata frame tunaweka vijora. Tutakuwa tunaendesha vizuri.
Mimi nakuomba tu tuangalie kitu kingine, hata wapangaji tuwalete, ila kutoa hati kweli tukishindwa kulipa tunaishije? Mimi siwezi kutoa kwa kweli.
Wapangaji sasa hivi wanasumbua. Mtu mwezi uliopita hajalipa, analimbikiza madeni. Sasa utakuwa ni usumbufu mdogo, bado tungechukua hela tungetoa hata vijora, si nini, tungekuwa tunafanya maisha yetu vizuri.
Hapana. Mimi siwezi kukubali hicho kitu. Sifanyi.
Ah.
Hati mimi ndo nayo na siwezi kuitoa kamwe.
Unajua umekuwa, si ndio? Hapo kwa wale baba mkabidhi watu ndio unanidharau mimi. Alafu unapoongea niangalie usoni. Unajua umekuwa, si ndio?
Sio hivyo dada, ila mimi siwezi kutoa, naomba tu nisamehe.
Na wewe unajifanya umekuwa sasa hivi. Kwa hiyo ushapata nani ya kubadilisha hivyo vijora vyako ndio unanidharau mimi, si ndio?
Dada, chochote fanya unachokiweza, ila mimi kutoa hati sahau.
Tunabishana sasa, si ndio? Nakuza tunabishana? Sasa nisikilize. Nakupa mara ya mwisho. Lifikirie jambo nipate mimi hati hapa. Hii unaofanya hata mwenyewe itakupa faida. Kuna shida gani hapo sasa?
Nimesema sitoi. Fanya unavyoweza.
Unanivimbia, si ndio? Nitakuonyesha wewe. Waifa jeuri, si ndio? Nitakukomesha. Mshenzi. Baby. Karibu hapo ndo nyumbani ndo ninapoishi kwa huru.
Asante sana. Hiyo na wasiwasi sana kufika hapa.
Wasiwasi wa nini sasa?
Inawezekana unaishi na wazazi wako afu unaleta hapa mazingira unavyoyaona hapa hayako sawa.
Baby bwana. Si naishi wenyewe, mimi naishi na mdogo wangu tu, kwa hiyo nyumba yote namiliki mimi. Kwa hiyo kama kwako tu hapa Father house. Sawa? Acha kuogopa bwana.
Basi poa, hamna shida.
Karibu.
Asante.
Huyu mtoto mbona jeuri sana? Yaani nimepita na shemeji yako hata kumsalimia umeshindwa? Au kumuona pale au?
Kwa ndo umeanza tabia mbaya hivyo?
Nimefanya nini sasa?
Unaleta wanaume nyumbani?
Sasa kumleta mpenzi wako kwa nyumbani imekuwa kosa. Ukitaka nipeleke nipeleke guest au?
Hivi marehemu baba huko alipo, nafikiri anajisikiaje kwa kuona nyumba yake sasa hivi inafanywa kama gesti? Hivi kweli?
Kwa maana baba alipokaribia kufa, sio alipotaka kufa, alisema kwa mwanamke wake Salma asije ndani.
Acha roho mbaya. Unataka nipeleke mpenzi wangu yule hapa kwake. Atakuja mtoto ajisikia yeye. Kuna shida kwani kuja mpenzi wangu mimi hapa? Si nyumbani kwake?
Hapa kwake.
Kwa sababu mpenzi wake anakaa hapa nyumbani kwake. Na usiokijua muda mrefu anamea mabegi yake ndani. Si umenielewa?
Kile unachokifanya sio kizuri. Uchafu wako fanyia huko nje, sio hapa nyumbani.
Mimi hapa kwetu. Si unanielewa? Hapa nyumbani kwetu. Kwa hiyo mimi naweza nafanya chochote ninachojisikia. Yule ni mwanaume wangu. Hapa atakuja masaa 24 muda anaotaka yeye. Wewe usimkubali nigee hati umekataa wewe. Ungenipa hizo hati nimeshachukua za mkopo sasa hivi, kila mtu ashakufa na chake. Wewe ungebaki na maisha yako huko na mimi ningekaa na maisha yangu, hata usingekuwa. Umekataa mwenyewe. Sasa unataka nifanye nini? Unataka nifanye nini?
Kwa ndo umefikia huko.
Sio nimefikia huko na bado. Yaani huyu anataka kuja kuhamia hapa hapa usiokijua.
Sawa, si ndo umeamua hivyo. Ila ipo siku.
Mtoto mdogo umbea tu, shenzi wewe. Bado.
Salma mdogo wangu, mbona kimya mpaka sasa hivi? Umefikia wapi?
Dadangu, kwani mimi basi? Yaani mdogo wangu kila nikimwambia hataki kunisikiliza. Na kibaya zaidi zile hati zote nazo yeye.
Salma bwana, kwa unataka uniambie mdogo wako wewe anakuzidi akili? Eh? Wewe si ndo mkubwa wewe? Hebu angalia, mimi nimeshafuatilia wa kwangu tayari nimeshapata mkopo wangu. Wewe bado tu umeganda. Huyo mdogo wako anakushinda akili?
Sio kwa nizidi akili.
Bali.
Yaani hizo hati sijui kaika wapi.
Kwa hiyo unataka uniambie Salma, na akili zako zote, bora hata wewe mwenzangu umesoma, mimi sijasoma, na akili zako zote wewe unashindwa yaani kufanya maujanja yote ukapata hizo hati. Anavyoingia kuoga au kaenda zake toi, wewe mfate. Ukifika hapo bana ule mlango. Ni wakomeo ni wa nini?
Kitasa.
Wakitasa. Unamfungia wewe, unaingia zako ndani, zama pekua kila sehemu, pekua pekua, unaipata chapu kwa haraka, tunaenda kushika hela. Mbona unambwela mbwela au upendi hela? Unapenda kuishi hivyo?
Yaani kinachonitia. Hiyo sawa ni wazo zuri lakini sidhani kama kaika huko ndani mimi.
Sasa anaweza akaenda kuweka wapi?
Yaani mimi nimeshafanya kila mbinu, kila siku swali nimebembeleza basi ninunulie hata vijola, sijui nifanyeje, hataki hata kusikia.
Sasa tunafanyaje? Mimi na yule baba ananisumbua.
Sawa.
Tunafanyaje?
Kwa kuwa mimi ndo mkubwa, si yule mtoto mdogo sana ashindi chochote. Nitajua bila.
Shida wakati ndio hivi unachelewa.
Ah, unajua huwezi kukurupua jambo tu haraka haraka ukafanya hivyo. Kwa hiyo nitafanya mbinu kama mkubwa. Tutapata.
Hebu fanya hivyo bwana. Mbona mimi nakuaminia?
Tutapata. Nilikuwa namlealea kidogo, si unajua huwezi kukurupuka afu tumefiwa tu juzi juzi tena ataona kana namuonea. Ila nitafanya hivyo dadangu.
Eti fanya hivyo basi bwana.
Wewe
Mimi na shida na hela na kijola kipya.
mwambie tu baba asijali.
Asijali, kila kitu kitaenda sawa.
Kabisa. Kabisa.
Fanya hivyo bwana.
Ah, vipi lakini mambo mengine?
Ah, mambo mengine fresh. Mimi yani siwezi kuongea kitu kingine bila hela hapo mwanangu.
Siku sifikizi napika shoga yangu.
Haya.
Ah, poa.
Haya haya.
Hivi wewe mtoto, wewe mbona jeuri sana wewe?
Dada.
Yaani mimi naongea maneno ya msingi kule ndani, umetoka kuja ukaa nje, si ndio? Mbona kwa kiburi sana wewe?
Dada, nimechoka. Unajua nimechoka? Kila siku ni wewe tu. Si ujenge nyumba ya kwako?
Sawa, hati iko wapi?
Sijui.
Usinitafute. Usinichokonoe Stella. Unanivimbia.
Unaboa. Sipumui mtoto wako kila muda hati hati hati. Nimechoka. Wewe vipi?
Kwa letea kibeso kwa hati umekabidhiwa wewe, si ndio? Subiri nikuonyeshe.
Hakuna.
Unanifanya jeuri. Unanifanya jeuri. Unanifanya jeuri. Unanifanya jeuri.
Kaka.
Nani?
Kaka. Mimi.
Wewe nani sasa?
Kaka, naomba unisaidie. Na matatizo, naomba unisaidie.
Matatizo gani wewe sasa hizi? Tuseme na kimuhemue hiki mimi nakusaidia nini sasa hizi usiku?
Nitakuhadisia kesho kakaangu. Naomba unistiri kakaangu leo tu.
Wewe usiniletee kizanga mimi hapa. Sawa? Hebu niambie una shida gani?
Kakaangu, naomba unisaidie, naomba unistiri. Naomba unisaidie kakaangu. Naomba unisaidie niweze kulala leo tu.
Wewe
Nitakuhadisia. Naomba tu nilale.
usiniletee majanga mimi. Unajua mtu mwenyewe mimi jinsi nilivyo hapa. Pressure juu juu.
Nitakuhadisia kaka. Naomba unisaidie.
Sasa sikia. Msaada wangu mimi hapa kwako leo. Nakulaza kwenye kiti. Sawa? Nakulaza kwa utalala kwenye kiti, alafu sasa asubuhi uanze kuniambia hicho kilichokukuta.
Kwenye kiti.
Sawa? Sasa kanitia kizanga hao.
Samahani kakaangu. Najua nimekosea kuondoka bila kukupa taarifa. Ila nina matatizo. Naomba nilindie nyumba yetu. Funguo ziko hapo chini. Hakikisha usikae wala asikae mtu yoyote kwenye ile nyumba mpaka nitakaporudi mwenyewe. Hivyo ndio ilivyokuwa.
Sasa
Kwa hiyo mimi kurudi kwangu hapa nimekuja kufuata nyumba yangu.
Sasa Salma, sasa kama tatizo lilikuwa ni hilo wewe na mdogo wako katika pukushani hizo za kutaka pesa. Sasa pesa si ipo. Mimi niliuza nyumba milioni 30. Sawa? Katika milioni 30 nikatumia milioni 10 tu kama udalali wangu. Ila milioni 20 zipo keshi, haijatoka hata senti 10. Zipo milioni 20 net.
Una uhakika kama hiyo pesa ni ipi?
100% ipo vizuri kabisa. Sasa wewe unaonaje? Sasa ni issue tu kumalizana tu hapo, mgogoro ukaisha.
Jamani, mimi ninachotaka ni uhalali wa hii nyumba.
Na hiyo gharama ya kuandikisha natumia nini?
Yaani kama swala unataka kunikabidhi nyumba sasa kiuhalali ili niishi kwa amani humu ndani, nipo tayari kusimamia gharama zozote, huu mchakato uanze upya, nikabidhiwe nyumba kiuhalali, niimiliki nyumba. Ndio ninachotaka mimi. Sihitaji ugomvi.
Sawa, kama hizo pesa zipo,
100%, milioni 20 net haijatoka hata senti 10.
basi mimi naona haina haja kusubiri.
Sawa.
Hata kama leo jambo lifanyike.
Mimi niko tayari hata sasa hivi.
Hilo limeisha. Hilo limeisha.
Hapo sawa.
Salma, ishi lilobakia ni kumalizana tu hapo basi yaishe.
Ni masuala ya hati tu.
Pesa zipo.
Ipo milioni 20, ipo mimi tumia milioni 10 tu dalali wangu kama kawaida.
Hapo sawa. Baba, huyu tumemalizana. Lakini bila hivyo ningedai nyumba.
Hapana, kama ni hivyo hamna shida.
Yaani bila hiyo hela.
Huyo. Yeah.
Hicho kitu mnachofikiria na mnachoweza kukifanya hakiwezi kutokea kamwe. Dada, tamaa zako ndizo zimekuponza. Hii nyumba haiwezi kuuzwa. Hii nyumba tuliachiwa ya urithi, tuishi mimi na wewe, lakini wewe umeingiwa na tamaa dadangu. Ona sasa. Hatuoni haja ya kukuacha wewe uendelee kuishi na tamaa zako mbaya. Tutaenda kuishi wote, familia mzima, mimi na wewe pamoja na wazazi wetu. Tamaa yako ndio imekuponza. Msikimbie. Msikimbie. Ili muwe salama wote kwa pamoja. Mnachotakiwa kufanya ni kutafuta watoto yatima, muwalete kwenye hii nyumba waje kuishi na watu ambao hawajiwezi, wanaishi maisha ya shida huko mtaani.
Ameenda.